Tanzania ni yetu. Amani kwanza. Amani kwanza. Tanzania ni yetu.
Ewe Mwanakatavi, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kesho tarehe 27 mwezi wa 11 2024 kwa amani na utulivu.
Sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Kamati ya Amani Mkoa wa Katavi ambayo inashirikiana na dini zote, tunawasihi na tunawarai waumini wa mkoa wa Katavi wote, Waislamu, Wakristo, wapagani, wasiokuwa na dini yoyote, tunawasihi na kuwanasihi waende kesho tarehe 27 ya mwezi huu wa 11 2024 kwenda kupiga kura kwa ajili ya kuwapata viongozi wao watakaowaongoza kwa kipindi cha miaka 5. Viongozi hawa wa serikali za mitaa ni viongozi muhimu na ni viongozi ambao wanashughulika na jamii kwa ngazi ya chini kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenda kupiga kura kwa ajili ya kuwapata viongozi watakaowaongoza katika kipindi cha miaka 5. Tunaendelea kusihi kwamba amani tulionayo tuendelee kuwa nayo, na uvumilivu tulionao basi tuendelee kuwa nao, na tuendelee kuvumiliana mpaka kipindi hiki cha uchaguzi kitakapokuwa kimekwisha. Na ifahamike tu kwamba kipindi cha uchaguzi ni masiku machache, lakini kipindi ambacho tutakachoishi kama jamii ni masiku mengi. Kwa hiyo uchaguzi huu wa serikali za mitaa ufanyike kwa amani na utulivu ili maisha yaweze kuendelea baada ya uchaguzi. Sisi kama Jumuiya ya Maridhiano Mkoa wa Katavi na Kamati ya Amani tunawatakia kila la heri wapiga kura wote. Kesho waende wakapige kura na wapate viongozi wanaowahitaji.
Kwa jina naitwa Richard Francis Mkopeni, ni askofu wa jimbo la Katavi, kanisa la Gospel Revival Assemblies of God. Isijitokeze ikabainika kwamba muumini ambaye unamtegemea Mwenyezi Mungu umeshawishika kwa kupewa kihela kidogo ambacho kitakufanya upate shida ya hukumu ndani ya dhamiri yako, kwa sababu rushwa ni adui wa haki, lakini pia rushwa hupotosha haki. Unaweza ukapewa rushwa ili uweze kumchagua mgombea ambaye hastahili, na ukiona mgombea anakupa rushwa, huyo hastahili, maana yake anataka apate uongozi kwa maslahi yake mwenyewe. Hivyo nawasihi waumini wetu kwa Katavi waweze kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura. Leo ni siku ya hitimisho la kampeni, lakini kesho ndio hitimisho rasmi. Tunategemea kuwapata viongozi wa serikali za mitaa, mitaa mbalimbali na vijiji mbalimbali. Lengo kuu ni kuomba Mwenyezi Mungu atusaidie katika chaguzi ya kesho, uchaguzi uende kwa amani na Mwenyezi Mungu atatusaidia kwa hili. Mungu awabariki sana waumini wetu wa madhehebu mbalimbali, nawatakia kila la heri katika chaguzi ya kesho.
Kwa majina naitwa Faida Shambazuri, ni kiongozi wa kanisa halisi mkoa wa Katavi. Mimi nipende kuwasisitiza wananchi kwa ajili ya kwenda kuchagua viongozi ambao watatuongoza kwa wakati mwingine pia wa miaka mingine mitano. Nasema hivyo kwa sababu kumekuwepo na tabia mbalimbali za wananchi kulaumu viongozi wao pasipo kuelewa kwamba maamuzi ya kuwapata viongozi yako kwao wenyewe wananchi. Kwenye kitabu cha Biblia tunamuona Musa, Israeli aliyokuwa anawaongoza walimlaumu sana Musa. Ikafikia hatua Musa mwenyewe akaambiwa amechoka na akashindwa kuingia mahali alitakiwa kuingia kwa sababu ya malalamiko ya wana wa Israeli. Nini maana yake? Tunapowalaumu sana viongozi tunapelekea wao kuchoka zaidi na kushindwa kufanya kile ambacho walitakiwa kukifanya. Wakati sahihi wa kutokuwalaumu viongozi ni wakati huu wa uchaguzi, na ni kesho, siku ambayo tunatakiwa kutoka majumbani wote, ili baadaye pasije pakatokea malalamiko yote na kuwachosha viongozi wetu. Kwa hiyo kesho, popote ulipo ndani ya mkoa wa Katavi, uwe kwenye wilaya zote hizi tatu, tuhakikishe wote tunaenda kuchagua viongozi ambao tunajua hatutawalaumu kwa chochote, kwa sababu tunapowalaumu tunawachosha, na tukiwachosha wanashindwa kutuletea yale tunayoyataka. Kwa mimi niwasisitize sana kwa upendo, Wote bila kujali dini yako, bila kujali imani yako, usilale nyumbani. Utakapolala nyumbani atachaguliwa yule usiyempenda na baadaye utalaumu. Kwa hiyo ni vizuri uache kulaumu, uamke kesho, nenda kapige kura yako vizuri, mchague kiongozi ambaye unaamini atakuletea maendeleo wewe, ili tuachane na ile tabia ya kulaumu badala ya kwenda kuwachagua viongozi ambao watatuwezesha kupiga hatua kwenye maendeleo ya mitaa, maendeleo ya kata, vitongoji mpaka wilaya na mikoa yetu mpaka taifa lote kwa ujumla.
Kwa majina anaitwa Andrew Masumo, ni askofu wa kanisa la Gospel and Healing Church mkoa wa Katavi GHC. Niseme tu kwamba kila mwananchi ana haki ya kupiga kura na kila Mtanzania ana haki ya kupiga kura, isipokuwa kuna zile tabia ambazo watu wengine wameshindwa kutekeleza wajibu wao kwa kunyimwa haki za kupiga kura, hasa kutokana na mazingira ya kifamilia. Mfano, mama anatakiwa akapige kura, baba anasema hapana kwenda kupiga kura kwa sababu zozote ambazo yeye ziko ndani ya uwezo wake. Hiyo haitakiwi na hiyo sio haki. Lakini kuna zile tabia pia za watu kuficha vile viparata vya kupigia kura au kupata nafasi ya kushinikizwa au kutapeliwa kwa namna nyingine. Nitumie Kiswahili hicho kwamba wanakuja watu wanakutapeli, wanachukua kile kiparata kwa ajili ya kwamba usiende kupiga kura. Ile inakuwa sio nzuri kwa sababu unakuwa hujatimiza haki yako kama wewe Mtanzania. Na swala la uchaguzi ni swala la kidemokrasia, ni swala huru ambalo kila mmoja anatakiwa kuwajibika. Hivyo niwatakie uchaguzi mwema wa Tanzania wote na wananchi wote wa mkoa wa Katavi, lakini pia hata washirika wetu katika makanisa yetu wajitokeze wakapige kura, wakaamue mustakabali mzima wa maisha yao ya miaka 5. Mungu awabariki sana, Mungu aibariki Tanzania, Mungu aibariki mkoa wa Katavi.